Shughuli za uokoaji zinaendelea huku zaidi ya watu 60 wakihofiwa kufariki baada ya chombo kimoja kuzama katika ziwa la Victoria nchini Uganda. Chombo hicho kilikuwa kimewabeba watu mashuhuri, miongoni mwao David Wasajja, nduguye mfalme wa jamii ya Buganda Kabaka Ronald Mutebi. Wasajja alikuwa miongoni mwa watu 40 waliookolewa kupitia juhudi za vikosi vya wapiga mbizi pamoja na wenyeji wanaoishi karibu na bara la Mmpatta ambapo ajali hii inasemekana kutokea. Boti hiyo inasemekana kuzama hapo jana kikiwa kimebeba zaidi ya watu 100. Miili 30 tayari imepatikana kufikia sasa. Inasemekana kuwa waligonga au walioaga dunia walikwama ndani ya chombo hicho kilipozama. Waziri wa masuala ya kigeni ametoa rambirambi kwa jamaa waliopoteza wapendwa wao huku akisisitiza kuimarishwa kwa vifaa vya uokoaji katika majanga ya majini.
Lake Victoria with great measure of tribulation because a number of people lost their lives. But it goes to show the importance of building capacity to prevent, but also to deal with emergencies such as this one. And this is going to be one of the big topics in terms of capacity building within the Blue Economy conference that we are starting tomorrow, and that will be running for the next 3 days.